Mtu mwenye anaamuka asubuhi anasema ya kwamba watoto hatalipia shule. A person who does not think about the welfare of our children, he is not worth being our president. Na akwende, unasema akwende huko. Tunaelewana? Kenya hii leo hii ni boma gani haina mtoto ambaye anatakikana kwenda shule lakini wazazi hawana uwezo? Wewe ukitoa ile iliwekwa na Uhuru ya capitation, utuachie watoto, kichwa yako iko sawa? Na unaanza kuzunguka zunguka hapa na maneno mengine hatuelewi. Kuzurura bila break. Na ile mzuri ni hii mtu ya one term aanze kuandika exit plan yake ya kutoka uongozini wa Kenya. Bosho alitengeneza kesho ya kila Mkenya kwa kuhakikisha kwamba elimu iko sawa. If for nothing else, a person who can help my grandchild, kwa sababu mimi sina kupatia mtoto yangu, lakini nikimpatia elimu iko sawa, atajimudu. Can you imagine? Ruto alikuta watoto wakilipiwa 22,000 shillings per child kwa shule. Huyu Gen Z ni kweli? Akatoa kule akaleta 11, mwaka huu ni bili, kuanzia Januari nil. Na haki ya Mungu akiweka hiyo nil na yeye nyumbani. Na wanaenda pamoja na nil yake. Akakuta watoto wakienda university ilikuwa tu sasa ni kuangalia anaingia wapi. Ukienda kufanya medicine unalipa 26,000. Ukienda kufanya nini 26,000. My son paid 26,000. Leo hii mamia ya maelfu. Huyu mtu yuko kichwa ama ni bongo tu yuko? Si Uhuru alikuwa ameweka insurance ya watoto wote wetu ambao walikuwa wana insurance for every child who went to school. Alipeleka wapi jamaa? Ona ici cia Kindiki mundu ni arie na ndakohoke meciria. No umenye no maratuthakira bado wanatuchezea. Hapa analeta bocho, saa hii ako Kapsabet. Saa hii kule Kapsabet anapatiana posho mill na boda. Hapa bosho. Ndio ũrĩa bangĩtwo tigana na muoi. Ndio ũrĩa bangĩtwo. Na mjue hii serikali ni mbaya. Hii watu wanakula watoto wao. Nimeona wameanza kukula baridi hapa. Simame kula kule.